Na Saadati TV.
Na kikao hiki mwelekezaji. Sasa nipende kutoa utambulisho na mashehe wangu wamefika hapa. Ndio maana nisema tunaalika dini zote, sisi ni Watanzania. Shehe, tafadhali simama sasa ujitambulishe, alafu akufahamu mkuu wa kituo hajajitambulisha. Baada hapo nitamkaribisha mtumishi wa Mungu ataka kuondoka, alafu tutaendelea na kikao chetu kama ilivyopangwa. Asante. Karibu.
Shukrani mwenyekiti. Kwa majina mimi naitwa Saidi Musa Mtonga, natokea msikiti wa kwa Mtonga. Nadhani huu msikiti upo karibu zaidi na shule hii kuliko msikiti mwingine wowote. Kwa hiyo jambo lolote ambalo linatokezea hapa nadhani linatugusa moja kwa moja. Nashukuru.
Asante, shukuru. Ninaye mkuu wa kituo, naomba apunge tu mkono, yeye mada hii inamuhusu sana popote alipo. Simfahamu. Kumbe yuko hapa. Popote alipo apunge mkono tu. Yeye ana mambo mengi ya kusema. Sasa niombe sasa mtumishi wa Mungu, kwa kuwa una udharura, naomba dakika 3 tujue nini kiendelee. Karibu.
Ndugu zangu, nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji David Tarimo. Hizo dakika zenyewe ni nyingi sana, mimi nitasema mambo machache tu kwa ajili ya agenda ambayo tumepata hapa na kuhusu swala taharuki. Kwetu sisi kama viongozi wa dini, haswa mimi ninavyoona, hofu ya Mungu imetoka ndani ya watu. Hofu ya Mungu, ile namna ya kuwa na hofu ya Mungu ndani mwetu, watu wengi ile hofu imeondoka. Kwa hivyo nini kifanyike? Kwa nini imetokea hivi? Taharuki kwa nini imetokea hivyo? Kuna ukweli au kuna uongo? Maneno ya Mungu yanasema alivyo baba ndivyo alivyo na mtoto, alivyo mwana ndivyo na mtoto alivyo. Kwa hiyo ili kwamba tutulize ile taharuki, tuendelee kuishi ile maisha ya kawaida tena, tuendelee kuwa tuko sawa, ni vizuri tuanze kukaa vizuri na kuwaeleza hata wale watoto, kuwa wazi kwao na kuwaeleza kwa namna ya upendo, kukaa karibu nao. Mimi mwanangu aliniambia, yeye yuko la 4, aliniambia, baba, hivi inavyotokea uchaguzi huwa watoto huwa wanachinjwa? Nikamwambia hapana, watoto huwa hawachinjwi. Mbona tunaambiwa watoto huwa wanachinjwa uchaguzi unavyoanza? Sasa nikamwambia, kwani wewe uliona wapi? Niliona kwenye taarifa ya habari kwamba mtoto amechinjwa. Kwa hiyo wanaona vitu kama vile, kwa hiyo taharuki inakuwepo ndani mwao kabisa. Nitafuta namna ya kuongea naye kwamba hapana, hii imetokea hivyo kwa sababu hii. Kabidi nianze kumfundisha na kumtuliza kwamba asiwe na wasiwasi wote. Na mwingine wa darasa la pili leo, wakati ananieleza leo, amekuja hapo nyumbani hapo ananiambia nilikuwa naitwa nitumwe mahali. Nikamwambia hapana, nilishaambiwa nikiitwa na mtu yote nikimbie, kwa sababu watu wanatafuta kuwaua watoto. Nini kifanyike? Kwamba madrasa wakiwa wanafundisha sawasawa kwa mujibu wa neno la Mungu, siamini kama vitabu vya Mungu vinaweza kuwafanya watu wakawa wakataharuki, wakachanganyikiwa. Kwa sababu maneno ya Mungu yanasema kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo na yeye hataiacha. Kinachoonekana hapa, kilichokosekana ni maadili. Maadili, mmomonyoko wa maadili. Wazazi hawakai karibu na watoto pia. Watoto wako peke yao. Wakati mwingine tunawapelekea walimu, wanakaa na walimu, lakini sisi hatukai nao. Kitu ambacho nilichogundua kwamba zile amri za Mungu zinatufundisha kwamba usiibe, usiue. Hiyo inajulikana hivyo. Hata kule kwenye madrasa wakifundisha hivyo, na huku na sisi kanisa ikafundisha huko vizuri shuleni, naamini kwamba hawezi kufundisha jambo ambalo ni baya, wakafundisha pamoja, tukaungana kwa pamoja, mambo yatakaa vizuri sana. Lakini pia kwa upande wa wajumbe wanafanya kazi zao nzuri. Sema tu kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba kuna namna ya baadhi ya watu kuwa na madharau na viongozi hao. Kwa hiyo ninachoshauri mimi nikiwa mtumishi wa Mungu ni kwamba wote kwa pamoja, hili taifa ni la kwetu na tunahitaji katika taifa hili kuwa wamoja.
Kuna neno katika Biblia inasema kwamba tunda la Roho ni upendo, amani, furaha. Neno ile amani ina vitu zaidi ya vitano. Jambo la kwanza, ile amani ni muunganiko wa pamoja, ni maelewano. Jamii inakuwa tumeelewana, tuko pamoja na tunafanya kwa pamoja. Wimbo wetu ni moja. Tukisema hili ni baya kwa pamoja, tunasema ni baya. Tukiona namna ya ukatili ni mbaya, tunasema kwa pamoja, sio kwa kupendelea. Lakini pia vile vile sisi wa baba au wa mama, kwa upande wa walezi, tuwe karibu sana na watoto wetu na namna kukaa na kuwaruhusu kwenye swala la ibada. Waende kwenye ibada, wale kwenye madrasa waende kwenye madrasa, wale wa kanisani Sunday school, kuna masomo ya wale watoto wadogo wa Sunday school, waende Sunday school. Lakini pia wale wanaenda madrasa waende. Mungu wetu ni mmoja na anatufundisha tabia ambazo ni nzuri. Tutakaa kwa pamoja, nafikiri hivyo tutakuwa na umoja wa pamoja. Sisi taifa letu hili la kwetu na hatuna eneo lingine tunakuelekea. Wabaya wanapoonekana lazima tutafute namna ya kufanya kuwajua. Lakini huko tukitambua kwamba tuna viongozi hao wa ulinzi na usalama, tunaweza tukaanza kulaumu serikali, kumbe wakati mwingine ni sisi wenyewe wazazi au jamii pale tunapokaa pamoja. Kwa ushauri wangu, ningeomba kwamba kila mtu turudi kwa Mungu kwa pamoja. Amen. Turudi kwa Mungu kwa pamoja, watoto wetu wapate nafasi ya kwenda kwenye madrasa, tuwalazimishe kwenda madrasa, kwenda kanisani, wafanye hivyo. Lakini pia vile vile kwenye nyumba za ibada tuzungumze kwa pamoja kwamba wimbo wetu ni mmoja, kwa sababu habari zinaweza kaenea. Huyu akasema mtoto amefanyiwa kitu fulani mahali fulani, kumbe si kweli. Wakati mwingine ni kweli. Mfumo nao unazungumza namna ya kusema kwamba hiki kitu hakijatokea, lakini tufanye nini ili kisitokee? Tunatakiwa turudi kwa Mungu. Hofu ya Mungu jambo kubwa ndani ya watu imepungua. Asante.
Mtumishi wa Mungu kamalizia na ndio inayetuongoza. Sasa naomba nimuite mwenyekiti wa wazee Mzee Mayugi anayetoka tawi la Tegeta ili tuweze kumsikiliza nini kifanyike wakati wa kwao wanakuwa na wakati huu nini kifanyike kwenye jamii yetu. Mzee Mayugi, karibu.
Naomba katika mada hii nichangie kidogo. Nitaje tena jina? Sinishajitambulisha. Mada hapa inasema juu ya taharuki ya watoto kutekwa au kuuawa. Ni jambo ambalo tunasema halipo. Halipo kwa nini? Kwa sababu mtangazaji wa jambo hili hajapewa kibali atangaze kwamba kuna mauaji. Yeye alitangaza vipi? Kwa sababu hili ni jambo la kutia hofu watu. Wewe umelitangaza kuna mauaji, ushahidi huna, hujatia hofu. Sasa watoto wanatazama mitandao kubwa, akasema wasiamini hilo, lakini sisi tuamini kitu kimoja. Tuamini kitu kimoja kwamba ninachoomba wazee wenzangu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mkuu wa kituo na wazee wetu viongozi wa dini pale, kila mtu tusimpe kazi ambayo si yake. Kazi zingine kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba hawa watoto kwa nini wanakuwa na taharuki? Na wanakuwa na taharuki kwa sababu hata maisha yao majumbani si mema. Si mema namna gani? Mwenyekiti kasema mtoto huyu si wa ndoa halali, si ndio? Kakulia kwa mama, sasa kenda kwa baba. Aliko kwenda kwa baba kamkuta mama wa kambo. Anaondoka asubuhi, hata chai hana, hata muhogo wa kutafuna hana. Sasa ukimpa hofu hii, yanafanya sababu sitakwenda shule kwa sababu wamesema kuna mauaji. Leo watoto wamefika shuleni, Mwalimu aseme nini sasa wakati watoto wao umeshatangaziwa majumbani huko kuna mauaji? Mwalimu atasema kitu gani? Aseme nini mwalimu ili mtoto aweze kusikia? Mambo mengine tunachukua hatua bila sheria, bila maelekezo ya kiusalama. Kwa sababu mimi kwenda kumwambia mkuu wa kituo Lexus italipuliwa saa 6, lakini nimewambia kwanza watu Lexus italipuliwa saa 6, alafu nakuja kumwambia mkuu wa kituo, haina maana. Natakiwa nianze kumwambia mkuu wa kituo akahakikishe kweli ulipukaji huo upo. Kama upo, yeye ndo atatoa kibali cha kutoa tangazo kwa raia wanaozunguka waanze kuondoka, kwa sababu kuna hatari baadaye. Lakini hatufanyi hivyo. Kila mwenye uwezo wa kusema Tanzania anasema, na sio wadogo tu. Mambo haya anasema hata na wakubwa, hata na wakubwa anasema vitu ambavyo vingine ni vya siri, hutakiwi kusema mbele ya watu, lakini unasema. Maana yake nini? Kwamba usiri haupo, uaminifu haupo, viapo watu hawakili. Leo tunasema turudi sasa, kwa sababu hili ni jukumu la polisi. Je, polisi Tegeta wametoa tahadhari yoyote kwa wananchi kwamba tukio hili lipo? Hakuna. Wewe raia binafsi uliyekwenda kutangaza umelipata wapi hilo? Kisheria unatakiwa wewe uchukuliwe, uwekwe pahala ili utuambie zaidi taarifa hizi umezipata kutoka wapi, na utupe miongozo ya taarifa hiyo. Wazee wenzangu, sawa? Maana hapa tukifichana fichana vitu hivi haviendi. Tuwekane wazi. Kila tunachotaka kufanya Tegeta lazima tumshirikishe mkuu wa kituo, na mkuu wa kituo huyo ni mtu wa kwanza kwenda kumwambia. Zipo taarifa zingine unapokwenda polisi si lazima ukazitoe mlangoni. Mwambie anaye kupokea, naomba kumuona mkuu wa kituo. Niambie, naambie sikuambii, naomba nimuone mkuu wa kituo. Kwa sababu unayetaka kumwambia pale kwenye mapokezi huenda anahusika na jambo hilo. Utakuwa umefanya vizuri, si umejikaanga. Kwa hivyo mimi nikuombe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, niwaombe walimu, hatuna sababu ya kushirikisha mashehe, hatuna sababu ya kushirikisha mababa askofu, wachungaji, hawahusiki kabisa na jambo hili. Jambo hili ni la uelewa tu, kwamba mtoto anatoka nyumbani amekwenda shuleni, mwalimu anajua katika darasa lake la watu 45 watoto 42 wamefika shuleni, lakini watatu hawakufika, watoto hao ni akina fulani. Ripoti jioni inapokuja mtoto fulani amepotea, mwalimu anakataa, huyu hakuja shule, na baba lazima aeleze alikuwa wapi huyo kama hakwenda shule. Sasa mimi naumia sana kufanya kazi za ulinzi ambazo si zetu. Kama ni swala la kitaifa, taifa limechukua hatua gani kuzuia taharuki hii? Kwamba RPC mkoa wa Dar es Salaam amewaagiza ma-OCD wote wilaya zake, ma-OCD wamewaagiza wakuu wa vituo vyote vya Dar es Salaam kwamba watangazieni wananchi wenu kuna hili na hili na hili. Lakini sio mambo ya bodaboda. Unachukua habari za bodaboda unazifanyia kazi. Ukimuuliza mkuu wa kituo Tegeta anakuambia Tegeta shwari. Sasa wewe umepeleka ripoti Tegeta si shwari. Sasa anayehusika kutoa ripoti anasema ni shwari.
Tutakwenda wote hapo? Tutakwenda wazee? Hatuwezi kwenda kwa sababu tunafanya kazi si zetu. Tuachiane majukumu. Mwenyekiti serikali ya mtaa akitaka kupata usahihi wa jambo lazima aende kwa mkuu wa kituo. Kuna hili na hili na hili, taarifa hizi wewe umezipataje? Yaani hii habari ya hearsay inatusumbua. Nataka nitoe mfano. Kuna kiongozi wangu mpaka leo tunalumbana naye, amepata taarifa kwamba shule fulani inafundisha ushoga kwa sababu tu kuna picha za hivi. Sasa picha za hivi sarakasi inakuwaje? Si lazima uinue mguu? Kuna sarakasi tu ya kuteremka na kata kiuno kama ngoni. Sarakasi lazima uinue mguu. Lakini yule mheshimiwa amesoma kabisa, anang'ang'ania kabisa kwamba huu ni ushoga. Ushoga ndio unakuwa hivyo. Diwani anaita mkutano, watu anakataa. Si hatuende kwenye mkutano wa diwani kwa sababu sisi wananchi hatuna akili. Akae yeye na mkuu wake. Sasa hapo pana tatizo. Kwa hivyo mimi nikuombe kabisa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa hivi tunakwenda kwenye malumbano, wanasema malumbano ya hoja, si ndio? Malumbano ya hoja kwa sababu kuna watu wanataka kutafuta vitu kwa migongo ya watu. Hili lifanyike ili mwenyekiti wa serikali ya mtaa uchafuliwe, na ukichafuliwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mkuu wa kituo achafuliwe kwamba alikuwa wapi kumsaidia wakati wewe ndio mtendaji wako. Sasa tufanye nini? La kufanya mimi ni kuombe mwenyekiti, mwalimu anapopata taarifa hii akwambie mwenyekiti, mwenyekiti umwambie mkuu wa kituo, fanyeni utafiti kwanza huko kabla hamjatangaza jambo. Lakini likianza kwenda kwa ndevu pale sokoni, watu wataanza sokoni pale, hey, shule nimetokea hivi, shule nimetokea hivi. Kumbe mwalimu mkuu alichosema kingine, ulichoambiwa mwenyekiti kingine, alichopokea mkuu wa kituo kingine. Hatuwezi kwenda na mtaa wa aina hiyo. Kama watu wanatafuta umaarufu kwa sababu ya uchaguzi, wasitumie njia hiyo. Tuende na njia za utaratibu wa kiusalama. Watu wengine tuwahusishe tu kwa kile kinachoita katika maadili. Shehe anatakiwa asimame aseme neno la Mungu hapa juu ya imani ya mtu. Padri asimame aseme neno la Mungu hapa juu ya imani ya mtu, lakini si vitu hivi vya kiusalama. Naomba nimalizie kwa kusema nikushukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimshukuru mkuu wa kituo, nimshukuru mwalimu mkuu, niwashukuru shehe pale na maaskofu waliokuja kwa sababu ya kukusikiliza, kukukubali kwamba uliyeitisha ni kiongozi wa mtaa ndio amekuja. Sasa tuseme saa zingine tuje kujadili jambo ambalo ni hot cake, tusije kujadili jambo ambalo ni hearsay. Tunatakiwa kufanya utafiti. Lakini la mwisho kabla sijamaliza ni kuombe kama ulivyosema hapa, tatizo lipo kwa madalali, kwa sababu ya kupata kodi ya mwezi mmoja ya nyumba ananiletea mtu kumbe ni tapeli. Lakini na sisi wenye majumba tuna uroho. Tuna uroho. Unajua, ukienda kwa mtu ambaye ni mstaarabu kabisa, hawezi kumtengea mbwa wa kienyeji chakula kwenye sahani. Kwa sababu mbwa wa kienyeji kumtengea chakula kwenye sahani, akimaliza atakwenda kulamba kinyesi cha mtoto. Hajakuuzi wewe.
Sasa utaratibu uanzishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba nyumba ikifikiwa na mgeni, balozi lazima aripoti. Mwenye nyumba aripoti kwa balozi, balozi aripoti kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba katika mtaa wake nyumba fulani imeongezeka mgeni. Kwa hivyo niwaombeni tu wazee wenzangu kwamba nashukuru na mimi nimepewa wadhifa huu kwa sababu ni mwenyekiti wa baraza la wazee tawi la Tegeta. Lakini nikuombe tena mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wazee hawa tunawaita wazee wa Tegeta, tugeuke nyuma, tunawajali au mpaka siku ya uchaguzi ndio tuwaone wa maana? Asanteni.
Jina mimi Halima Abdalla Mkecha, mjumbe wa shina namba 12. Mimi mawazo yangu haswa na jinsi ninavyowapa taarifa wao wenye serikali za mitaa, naomba watoe karatasi ambazo za fomu kama fomu fulani watupe sisi mabalozi kusudi tuwape wenye nyumba, kila anayeingia mpangaji aandikwe mle, anajazwa tayari, alafu kopi anabaki naye mwenye nyumba na kopi nyingine anabaki naye kama ni balozi, na nyingine inabakizwa serikali za mitaa. Ndio itakuwa usalama, kwa sababu tutawajua watu wanaingia na kutoka. Hivi hivi hatutawajua.
Mtaa imeguswa kutoa fomu maalumu, tutafanya. Niombe nimkaribishe mkuu wa kituo, lakini baada hapo atafuatiwa na kiongozi wangu kutoka wilayani na tutaendelea. Mkuu wa kituo, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Assistant Inspector Alfred Maunja. Kwa lugha yetu ya tunasema mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Alfred Maunja. Mimi mkuu wa kituo cha polisi Tegeta, mimi nimekaimu nafasi ya mtu mwenyewe amekwenda likizo, lakini mimi ndio polisi wa kata ya Kunduchi. Mlishawahi kusikia habari za polisi kata? Awi! Awi! Mimi napenda mkiwa mnaitikia ndio najua nini kinachoendelea. Mlishawahi kusikia habari za polisi kata? Mimi ndio polisi kata. Sasa kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunifanya mimi niwepo kwenye kikao hiki leo. Pili, viongozi wote mliopo meza kuu, mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa, viongozi wetu wa dini, pia na kutoka viongozi kutoka wilayani na wananchi wa mtaa huu wa Tegeta. Kama mlivyotambulishwa, nikisimama kama mkuu wa kituo sitakuwa nimewatendea haki wananchi, maana mkuu wa kituo nimewekewa udhibiti kwenye kuongea, siwezi kuwa msemaji wa serikali, ila nikiwa polisi kata nimepewa jukumu la kuelimisha jamii. Sasa kwa maana hiyo nadhani mkiitumia polisi kata ni bora zaidi. Mimi pamoja na kuwa polisi mkuu wa kituo hapa, lakini nina jukumu la kumonita kata nzima, kuangalia matukio gani yanaendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo hata sasa hivi mheshimiwa alivyoniona nilikuwa natokea Kunduchi Mtongani. Pale kuna kituo kidogo cha polisi, lakini kuna kituo kingine kidogo kinaitwa Jangwani. Kiko kule Jangwani Beach, kule Kilongawima. Na around kuna kituo kingine kiko hapo, lakini kile kama kiko nje ya kata yetu, kinaitwa Boko Beach Mwangalani. Kipo karibu. Lakini kwa sababu wananchi wa kata yangu wengi wanatumia huduma hizo sehemu, huwa wanafuatilia kujua nini kinachoendelea. Mimi ni kwa sababu hiyo basi niwashukuru kwanza wachangiaji wa hii mada. Ila hata hivyo nilikuwa bado sijajua kabisa ni nini hasa, kwa nini wananchi wameamua kukusanyika kujadili jambo hili. Lakini kwa sasa nimepata mwanga wa kutosha na mimi nitoe mawazo yale ninayoyaona na uhalisia jinsi ulivyo. Awi. Haya, asante. Tumepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Watu wanatekwa, watu wanauawa. Taarifa zinasema wengine wanahisi wanasiasa, Kwa sababu wanaenda kufanya uchaguzi sasa hivi. Kuna wengine wanasema hakuna, ni ushirikina umezidi sana. Basi sasa taarifa ni nyingi nyingi sana, ila mimi naeleze kwa kidogo tu kwamba ni hivi. Kituo cha polisi kwenye kata ya Kunduchi nina makosa, kuna matukio ya watu kuripotiwa kupotea, lakini sio leo, jana au juzi. Watu wanapoteaga mara nyingi toka polisi inaanza, lakini wanapotea na huwa tunawapata. Kwa mfano sasa hivi imekuwa kama vile ni hofu imekuwa ni kubwa. Sasa hivi hata mtoto akichelewa kurudi shuleni tu, watu wanakuja kutoa taarifa kituo cha polisi, mwanangu amepotea. Kwa mfano mara ya mwisho tukio la leo sasa nakujulisha, juzi jana nilikuwa niko pale jana usiku. Alikuja binti moja, mtoto mmoja anaitwa, kama sikosei, yule mtoto anaitwa Mariam, kama sikosei. Anaitwa Mariam Luko. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kunduchi. Mtoto huyu alikuja mama yake hapa kituoni kutoa taarifa kwamba mwanao amepotea, na taarifa zilizozagaa mtaani kama watu wanatekwa na kuchinjwa, basi ilimfanya yeye aingiwe na hofu sana. Mimi nikamwambia mamangu, vumilia, sisi tunamtafuta, lakini na wewe tushirikiane kumtafuta. Yeye ameenda kuendelea kuna shughuli yake na sisi tunafanya mawasiliano yetu ya kipolisi. Taarifa za mawasiliano ya kipolisi zikawa zinatuonyesha kwamba hakuna mtoto huyo. Lakini taarifa zikatoka nyumbani kwake, mtoto alijificha nyuma ya nyumba kwa sababu mama amerudi ghafla kutoka mkoani, amerudi pale kwa ajili anataka kufuatilia maendeleo ya mtoto wake ya shule. Mtoto akawa anaogopa kwa sababu kumbe shuleni hajakuja karibu wiki mbili, alikuwa hajafika shuleni kuripoti kuja shuleni kama mwanafunzi. Kwa hiyo angejibu nini kutoka kwa mzazi wake? Kwa hiyo akaingiwa na hofu, akajificha. Mzazi akampata mtoto akaja naye hapo, mwanangu huyu hapa nimempata, alikuwa amejificha hapo nyumbani. Lakini kile kieneo kile kimezagaa tayari, mtoto huyu naye ametekwa. Sasa tuwe na tahadhari. Mimi sipuuzi mawazo ya wananchi wanaoyawaza, sipuuzi. Mimi naheshimu mawazo yao, lakini taarifa hizi za malalamiko yenu nyinyi haya yalikwenda kwa mtindo huo huo mpaka zikamfikia Mheshimiwa Rais, naye pia ametoa maelekezo mbalimbali ili kudhibiti jambo hilo. Kila watu wamepewa majukumu yao, kuanzia level ya chini kabisa, kuanzia mjumbe, mwenyekiti, wanaendelea hivyo hivyo. Na sisi polisi hivyo hivyo tumepewa majukumu yetu, nini cha kufanya. Lakini kikubwa kuliko yote, nani anatakiwa awe msemaji wa mji kuhusu swala la mtoto amepotea au ametekwa? Matukio ya uhalifu yakitokea, kuna watu ambao huwa wanatusaidia siku zote kututangazia haya matukio. Na ndio maana nikamwambia nikisimama kama mkuu wa polisi, nikiwa kwa kituo cha polisi hapo, sina mamlaka haya ya kuelezea, sababu anatakiwa aeleze kamanda au msemaji wa jeshi. Lakini kwa sababu nimepewa jukumu la kutoa elimu kwa jamii, nataka niwaambie ni kwamba kwa eneo letu hili hatuna tukio. Hatuna tukio lolote wala shule. Wazazi ndio wameingiwa na paniki baada ya kuona kwenye mitandao. Hasa nadhani ni kama sikosei ni TikTok na Facebook ndio naziona hivyo sana watu wanaongea. Lakini ukienda kwa mfano, na mimi naishi nje manispaa ya Temeke, siishi huku. Kule ninapokuwa watu wamekimbilia kwenda kuchukua watoto wao shuleni, lakini lile eneo lile halijatokea tukio hilo hilo, lakini kwa sababu wananchi wameshajaziwa hiyo taarifa. Sikatai kuna matukio yametokea kama haya maeneo mengine, lakini unaweza katika mwaka mmoja limetokea tukio moja, na ukifuatilia kwa ukina unakuta kwa mfano manispaa yetu ya Kinondoni kule Goba, mtoto kweli aliuawa, lakini sio aliuawa, alijeruhiwa. Lakini alijeruhiwa na nani? Alijeruhiwa na house girl wao. Siwezi kuelezea kwa kina, lakini alimjeruhi na house girl alitafutwa na polisi na akakamatwa na kesi inaendelea. Lakini taharuki hiyo watu wanaiongezea chumvi. Mtoto amechinjwa. Picha inawajia watu kichwani ni kwamba mtoto amechinjwa, kwamba samaki ameshakufa. Si ndio kuchinja, si ndio tunaelewa maana yake ni hiyo, si ndio? Lakini yule mtoto alikuwa amejeruhiwa na hatua zingine za kisheria zinaendelea. Sasa watu wanatiwa hofu, wanashindwa kufanya kazi. Asubuhi anataka wae kazini, inabidi sasa amshikilie mtoto wake mkono kwa mkono mpaka shule.
Lakini okay, maana ya kutekwa au kuuawa au watu kupotea, si leo tuweze kutofautisha basi. Kwa mfano mtu anakuambia mtu fulani ametekwa, lakini tunafuatilia kwa ukweli, unakuta tunagundua kwamba amekamatwa na polisi na alikamatwa mbele za watu wamemuona, na wamwambia kabisa fikia kituo fulani. Amefika kule, labda condition ya kosa lake alikuwa na dhamana, wanaongeza chumvi, ametekwa. Sisi tunaelewana mpaka bwana awi. Kwa hiyo unakuwa tunauliza kwa kina, amekamatwa, ametekwa. Maana kukamataji sisi tunaendelea kukamata polisi, watu wanafanyia makosa. Kwa hiyo sio kwamba tutaacha kuwakamata kwamba mtu amefanya amemwibia huyu. Sisi tumeambiwa tusimamie sheria. Kuiba ni kosa, tutakamata. Kwa hiyo kukamata ndio tumeteka. Kosa lako umefanya leo ni gumu, ambalo polisi hatuwezi kutoa dhamana sisi kituo cha polisi. Maana yake ni kwamba haina maana kwamba tumemkamata, tumemteka, amekamatwa yuko kituo cha polisi. Kwa hiyo taratibu zile za kawaida zinaendelea. Lakini niendelee kuelezea kwa upana. Tunasema tumetoka kwenye semina kama sikosei, siku chache zilizopita, kuna foundation moja inaitwa ile nani institution inaitwa Wasichana Initiative. Tulikuwa tunajadiliana kuhusu habari za mtindo huo. Tulijadiliana kwa wingi na viongozi wengi wenye watendaji, maafisa ustawi wa jamii na jamii. Baada ya kujadili mambo mengi kule, tukatoka nje. Moja ya majukumu tuliopewa ni kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii ili tuweze kuwalinda watoto wetu. Ile hoja yao inazungumza kwa kumlinda mtoto. Mtoto tunamlindaje? Pamoja na hayo yote, tunapozungumza kumlinda mtoto, tunazungumza vitu vichache vingi, lakini tunaweka katika kwa uchache afu wote tunafafanua. Kama mfano tunapozungumzia habari za malezi ya mtoto. Kwa nini mtoto huyu tumwangalizie hivyo? Tunaposema kulea mtoto, mara nyingi tuna majukumu mawili. Kuna baba, kuna mama, si ndio? Lakini pia inaweza kutokea ukawa yuko mama peke yake tu au yuko baba peke yake tu. Lakini vitu vile vya msingi kwa mtoto lazima vizingatiwe, ambazo tunafahamu kabisa kwamba mtoto huyu atatakiwa ale, afanye nini, apate zile huduma muhimu, pia aende shuleni na arudi kwa wakati. Sasa kama wewe umeshagundua mzazi, ratiba yako wewe ni ngumu ya utafutaji wa riziki, hebu iboreshe hata mahusiano mazuri na jamii yako inayokuzunguka pale. Mwanao asome peke yake kwenye ile shule, anasoma na watoto wengine. Kwa hiyo maana unamwattach na familia fulani bwana, unapokuwa kwenda shuleni unaondoka na mwanangu, mnaporudi unarudi. Ili hiyo tabia sio sema siku kutekwa sio nini, inapotea hapo watoto wanapokuwa wanaongozana wengi. Hapa tunazungumza habari za kumlinda. Sisi hatujapata tukio kama hilo. Ila jinsi gani ya kumlinda? Kwa maana kwamba watoto watembee kwa makundi makundi na asitembee mmoja mmoja. Anapokuwa peke yake hiyo riski inaweza katokea. Lakini nawaambia kwetu huko hakuna tukio hilo. Nani hapa? Kuna kitu fulani hivi tunaita ulinzi shirikishi. Kuna kitu tunaita ulinzi shirikishi. Mimi nilipofika hapa mwanzoni mwa mwaka 2022 nilitokea idara ya upelelezi Kinondoni. Nilikuwa mmoja kati ya wasaidizi wa mkuu wa upelelezi wilaya ya kipolisi Kinondoni. Nikawa nikuwepo pale, baada pale nikatolewa kule nikaletwa huku kwa polisi kata. Kwa maana ndio naanza kuvaa uniform sasa. Baada ya kukaa uniform, kukaa nyumbani kwa muda mrefu sana nilikuwa sizivaliwi tena. Nilipofika huko nikabidi nianze kuvaa uniform na kuongea na wananchi moja kwa moja. Nini kilitokea? Mimi wakati naanza kufanya ile polisi kata ile, kitu pekee ambacho nilichokiona kigundua muhimu kwamba eneo lilikuwa linakabwa kabwa sana, watu wanapora pora sana, uvunjaji ulikuwa ni mwingi sana. Tukaja na ile sera yetu ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Polisi jamii na ulinzi shirikishi, hakika nawaambieni, wale ulinzi shirikishi wakishakuwa wako wengi wametapakaa mtaani. Hata hicho mnachokizungumzia nyinyi, watoto wamebakwa, mtoto amefanya nini? Hivi huwa vinaogopeka. Sababu yule anataka kutenda jambo baya katika mtaa wenu, walinzi shirikishi wako wengi. Kwa hiyo kufanya huo upuuzi anaanza kuogopa. Na watoto watakuwa wanapita kwenye sehemu zile ambazo wanajua maeneo yale kuna walinzi. Kwa hiyo lile eneo litakuwa liko salama. Kwa hiyo wananchi mnasisitizwa tena kwamba mnatakiwa muendelee kuidumisha hii sera ya ulinzi shirikishi kwa sababu inatuokoa na mambo mengi. Kwa sababu mara nyingi watoto wengi taarifa tukifanya shuleni, shuleni anaona hakufika. Sio, unaelewa? Shuleni fanya hakufika. Nyumbani aliyoshaondoka, alikwenda wapi?
Si umeelewa? Kwa hiyo kuna sehemu fulani huwa anaingia kule, ndio tunapata kesi za watoto kubakwa, kulawitiwa na mengineyo. Sisi tunaelewana? Lakini kuna vitu vingine mtu anakuwa anaona, mwingine mtoto wa shule hapa wakati namuona, naona ulinzi shirikishi na wananijua wale, anaahirisha. Kitendo cha kuahirisha mwanao ameshakuwa salama. Kwa hiyo naona nawapendekeza sana jamani, tukumbuke hilo jambo na tukumbuke hili kwa maana kwamba tunatakiwa tuchangie fedha za ulinzi shirikishi kulingana na maeneo mlivyokubaliana. Tunaelewana? Na sheria inaniambiaje kwamba natakiwa nichukue hatua za kisheria mtu endapo ashiriki ulinzi shirikishi, na kushiriki ulinzi shirikishi maana kuchangia hela ya ulinzi au kwenda kulinda mwenyewe. Na sheria inaniambiaje? Anakiuka hilo jambo, natakiwa nimkamate, nimpeleke mahakama ya jiji. Mahakama ya jiji imetoa adhabu, kifungo au faini au vyote kwa pamoja. Mimi sitegemee wakazi wa eneo hili wanaweza kawa na mtazamo huo kwamba niko tayari niende nikafungwe au katoa faini. Sasa kwa ajili ya faida ya uzao wako. Unaweza wewe ukawa umri umekwenda, lakini una wajukuu na unapenda uzao wako uendelee kuuona, uendelee kustawi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nikisema kuhusu mambo ya ulinzi shirikishi, naomba mnielewe. Nikisema makusudi makusudi, mnasema makusudi. Makusudi makusudi. Makusudi makusudi. Kutokutoa hela ya ulinzi shirikishi, kutokufuatilia maelezo ya watoto wako, kutokuhudhuria vikao vya shule unavyoitwa na walimu. Au asante.
Makofi kwake polisi kata. Asante sana kwa elimu uliyotoa. Kwa kuwa muda umeenda sana, nadhani huko tumemaliza. Sasa niombe walimu wangu wapite pite kwenye hayo mambo. Karibu.
Ninawashukuru meza kuu na pia wazazi au wazee wangu wa mtaa wa Tegeta. Yameongelewa mengi, lakini muktadha mzima wa maongezi haya yalikuwa ni kuhusu watoto wetu na matukio ambayo yanasemekana kwamba yanaendelea katika jamii. Mimi kwa nafasi yangu kama mwalimu ni wasihi jamii nzima kuwa na utulivu, lakini pia kuwa na kiasi katika kila jambo tunalolisikia. Maana yake nini? Tuwe tunapembua kabla ya kuanza kulifanyia kazi, usikurupuke, kwa lugha nyepesi. Maana nimeona, nimeshuhudia Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya siku mbili zilizopita kilichotokea. Tumepokea wazazi wengi sana shuleni kwa sababu ya taharuki za uzushi ambazo watu wamezusha, na lile vuguvugu likaleta taharuki pale shuleni, basi wanafunzi ikabidi nao wapate shida kidogo kwenye hizi shule zetu. Lakini ilikuwa ni kutokana na mtu mmoja aliyeanzisha habari akatengeneza ule uzushi, halafu yeye akaenda kupumzika huko anakopumzika, akawasha maki, amewasha moto, anaacha watu wenye baridi wanaendelea kuota. Na miongoni mwetu tuliota huo moto ambao jamaa aliuwasha. Sasa niseme hivi kwa ufupi kwamba tujitahidi tunapopokea taarifa yoyote ambayo si, yani inaleta ukakasi katika kuipokea, usimfikirie tu mwanao peke yake, bali fikiria jamii nzima inavyopokea. Kwa hiyo ikiwezekana, fanya mawasiliano na mahali ambapo mtoto wako yupo, au nenda mpaka mahali ambapo mtoto wako yupo, halafu kisha hakiki kwamba taarifa zile ni sahihi au si sahihi kabla hujamweleza mtu mwingine. Ukiwa na utulivu wa akili kwenye eneo hilo, utakuwa umeisaidia jamii. Jumanne kilichotokea, watu walipoona watoto wanaotoka shule ya msingi Kunduchi wametumwa kwenda kuita wazazi wao kwa sababu ya jambo lililokuwa linaendelea shuleni, wakiwa wanakimbia, nadhani huyu mtu alitengenezea picha eneo hilo, akaona kwamba aha, wanakimbia, wametoka wapi shule? Labda mtoto ameulizwa, we unaenda wapi? Mtoto anaenda kufuata mama. Wanajua tayari huko shuleni kuna issue imetokea. Kwa hiyo wakatengenezea mazingira hayo kwamba watoto wametekwa, Pius Msekwa watoto watatu, Kunduchi watoto wawili. Sasa ile taharuki ikaleta wazazi ghafla katika maeneo ya shule mpaka ilikuwa inashindikana, huwezi kufanya kazi tena katika maeneo hayo. Kwa hiyo wakati wote ilikuwa ni kuelimisha wazazi na vitu kama hivyo. Lakini nimepokea hoja ya kwamba watoto tunawakimbiza shule saa 11 alfajiri. Ukweli ni kwamba watoto wanawahi tu, lakini sisi programu zetu mara zote kwa darasa la saba zinaanza saa 12:30. Kwa hiyo si rahisi sana kukaa na mtoto saa 11. Ni wasii wazazi, hata mnapoachia watoto in case labda kama kuna distance, yani kuna umbali, Hakikisha angalau saa 12:30 awe shuleni, lakini sio mapema kiasi kile. Mwenyewe asubuhi ya leo wakati naondoka na kwenda, nilikuwa nakwenda hospitali saa 11 nakutana na watoto wa shule ya msingi Pwani pale juu wanakwenda shule na ni saa 11. Kwa kweli nilipata shida, ingawa na kwangu mimi wanaondoka saa 11:30 kwa sababu yeye anasoma mbali, lakini ameshazoea katika hiyo saa 11:30. Najua angalau kuna movement za watu kadha wa kadha barabarani kabla ya kufika stand, lakini mapema ile saa 11 hapana. Kwa jitahidini kuwa na mawasiliano. Sio lazima ukurupuke ukimbia shuleni, unaweza ukavunja mguu ukapata pressure ya ajabu ukaumia au ikawa taharuki kama inavyokuwa taharuki. Lakini ukiinua simu yako ukampigia mwalimu, mwalimu, mwanangu yupo? Eh, yupo. Na hili linalosemwa ili sio kweli, basi tuliza akili, endelea na mambo yako. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Sisi tunachoomba ni ushirikiano kwa watoto wetu. Tutengeneze umbo la pembe tatu kati ya mtoto, mwalimu na mzazi. Wote tuwe kitu hiki kimoja ili tuweze kumlea vizuri huyu mtoto. Alafu tusipende sana simu. Mimi huwa sipendi sana simu. Unaweza ukakuta unapigiwa simu na mtu kumbe si mzazi wa yule mtoto. Huwa napenda zaidi mtoto aje hapa shuleni. Hata mtoto namuuliza, we mtoto, huyu ndio mzazi wako kweli? Anasema naam. Haya, sawa. Ila kama si mzazi wake, mimi huwa simruhusu mtoto. Yaani hata wazazi unakuta wana migongano, wazazi pande zote mbili. Huwa siruhusu mtoto wa nani, mtoto wazazi wote wawili. Kama ni kutaka kumtengeneza yule mtoto, tunaita pande zote mbili. Mfano jana kuna mtoto mmoja hivi yuko darasa la 7 hapa. Mama anakaa Madale, baba anakaa huku Tegeta. Mtoto anakaa na baba na anakaa na mama mlezi. Mtoto yule anasema, mwalimu, hili tatizo lilikuwepo toka mwaka jana wakati nafundisha Kunduchi. Anasema yule mama naye kaa naye ananitesa, hata nikimwambia baba hanielewi. Mwalimu, yule nani mtoto nani mama yule ananitesa, nikimwambia baba hanielewi. Siku ya jana akaja akaniambia, mwalimu, unaniruhusu nikachukue nguo kwa baba? Mimi nataka nirudi kwa mama. Naona hata masomo siwezi kupokea vizuri maarifa. Basi nikamwambiaje, tukiwa na mwalimu mwenzangu, nikamwambia nenda kachukue nguo, alafu naomba namba ya babako. Nikampigia yule mzazi, nikamwambia mzazi, ninakuomba hapa shuleni uje, mtoto anataka aende kwa mama yake. Yule mzazi hajaja mpaka leo. Akaniambia mimi sina nini, sina nafasi. Na yote hiyo nilivyomwambia aje, nikutaka kusema asije akasema mtoto amefanyaje, amepotea. Nikamwambia mtoto ameenda kuchukua nguo kwako, ameenda Madale kwa mama yake. Lengo ni kutaka yule mtoto aweze kusoma vizuri na akamaliza mtihani wake vizuri. Kwa hiyo tunaomba wazazi tushirikiane katika kuwalea watoto wetu vizuri. Alafu mtoto akifika akitaka kukueleza tatizo, usimkaripie. Muite kama rafiki, atakueleza mambo mengi anayokutana nayo. Sisi walimu ndio tunajua zaidi watoto wana matatizo. Unaweza kumsimulia mzazi tabia za mwanae, ila yeye hajui kabisa. Sisi walimu tunakaa nao muda mrefu, tunajua changamoto nyingi za watoto wetu. Ninaomba jamani, wazazi tushirikiane. Kuna wengine wanapiga simu matapeli. Mtoto anaumwa huku, kumbe si kweli. Mtoto anaumwa, kumbe mtoto haumwi, mtoto yuko shuleni. Yuko hospitali.
Kwa hiyo tunaomba mzazi, ukiwa na changamoto tupigie sisi simu au fika shuleni ujue kama kweli mtoto yupo au hayupo. Naomba muelekeze wazazi, tuwe kitu kimoja, tutengeneze umbo la pembe tatu kwa ajili ya kulea watoto wetu wakae vizuri na wawe taifa zuri kwa ajili ya kesho.
Kuna mtu unaweza ukaamka tu asubuhi au mnapiga stori kwenye kahawa, unamwambia bwana, mbona kuna wageni wanahamia mtaani kwetu? Unaambia bwana, sikiliza, wewe ni mgeni, unatakiwa uende kwa nani? Kwa mjumbe. Unakuta mtu anasema da, yani mimi nipoteze muda wangu kwenda kwa mjumbe. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, mtu kama huyo anaposikia jambo ataacha kulitoa mtandaoni? Kwa sababu kwanza hataki kwenda kwa mjumbe, muda mwingi yeye ameweka shuka shingoni, hataki kupoteza muda. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba viongozi tuyachukueni haya, wananchi wanapokuwa wanatoa taarifa, twende tukayafanyie kazi, tushirikiane na jeshi letu la polisi. Unajua hivi vitu tusifanyie siasa, lazima tusichukulie serious. Mfano unakuta mtu anasema mtu hajatekwa, lakini ukija upande wa pili inakuja kuthibitika kwamba mtoto kafanya nini, kaonekana alikuwa amekufa. Hili jambo nalichukuliaje unani? Kwa hiyo tuweni serious jamani. Hata mimi nitayapeleka huku kwetu, tutaendelea kutoa elimu huko kwa wananchi. Halafu kingine, tunaposema kwamba tutoe elimu, tunatoa elimu kwa mazingira gani? Kwa sababu mzazi mwenyewe peke yake hapo alipo ana pressure kwenye moyo, huyo mtoto je atakuwaje? Kwa hiyo sisi wazazi tutulize kwanza pressure. Tukishatuliza pressure huko, mtoto mwenyewe unamseti tu vizuri, liwe lipo liwe halipo, lazima tutulize pressure. Sawa wananchi wenzangu, lazima tutulie sisi pressure kwanza. Mimi mheshimiwa mwenyekiti, nilipokuwa mdogo, mimi nilikuwa napenda sana kufuga kuku. Bahati nzuri nikaja kupata kuku mmoja, yule ndo wa kwanza yule. Akataga mayai kama matano hivi. Baadaye akaja kupata watoto. Lakini vile vifaranga kila siku vikapatikana kama 10 hivi. Kila nikija kimepungua kimoja. Sasa nikawaza hiki nani anakula mwewe au nani? Mwisho wa siku nikawa napata hasira sana. Sasa pale ninaposikia mtaani, kuna mtu anaiba vifaranga, yani napata hasira sana. Lakini mwisho wa siku tumekwenda, kila nikirudi vimepungua. Kila vikirudi vikipungua, mpaka mzee akawa ananiambia baba, nikawa namwambia baba, hapa kuna mwizi. Akasema mwanangu, umemuona? Wewe tulia kwanza. Sasa mwisho wa siku kuna bwana mdogo mmoja akaniambia, bwana sikiliza, hapa mwizi mtaa huu hamna, tufanye kitu kimoja. Kachukua ile kifaranga kile kimoja tukakichinja, tukaweka mafuta ya nini ya taa, tukaweka hapo. Bwana mdogo yule akaniambia kama kweli ni mwizi hata chukua, kama kuna kitu chochote hapa tutapata majibu kwa muda mrefu. Nikamwambia ndugu yangu, mbona unanipotezea muda? Mimi vifaranga vyangu wanaisha. Kweli bwana, siku moja yakawekwa mafuta hapo na nini na nini. Sasa mwisho wa siku nikakuta yule kifaranga ambayo tumemweka pale, tuliyomwekea hayupo. Ikabidi sasa nikae kusikilizia. Kila nikisikilizia kesho yake kuangaza, mbona sioni hata dalili. Kila nikisikilizia, lakini mwisho wa siku ilipopita wiki nzima nikapita karibu na nini? Na nini? Na mti. Si ndio? Karibu na nini? Na mti. Kasikia ndege wanapiga kelele sana. Nikapita mara ya kwanza kelele wanapiga. Siku ya pili nikapita pale pale. Ikabidi sasa ngoja hebu nichungulie humu sasa kuna nini hapa? Kamchukua bwana, kuna kelele hapo, hebu tupite pale. Nilipofika pale nikamkuta joka kubwa sana limefanya nini? Limekufa. Kwa hiyo nikasema au ndo huyu alikuwa anakula vifaranga vyangu? Ngoja nisikilizie kwanza. Kwa hiyo ni wale waliobaki, wale kuku ambao waliobaki walibaki kama wanne hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho wa siku nikaona wale vifaranga wamefanya nini? Wamekua. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba aha, kumbe changamoto ilikuwa ni nini? Ni hii. Kwa hiyo nikawa na imani sana na mtu ambaye aliniambia punguza pressure, mwisho wa siku utakamata watu na huku, huku na huku.
Kwa hiyo hata wazazi wenzangu, mifano hiyo ipo. Sawa, lazima tukae chini huko na watoto tuwaeleze. Wewe ukishaitwa mzazi ndio mzazi. Ukishakuwa na pressure tu, hamna kitakachofanya nini? Kitakachotokea. Wazee wetu hao wanajua. Kule vijijini mheshimiwa, yani haipiki yani haiwezi ikapita wiki. Ikipita wiki hapo mzee utasikia tu anakuambia, vijana leo mjue tuna kikao, haijalishi ni mtoto aina gani, tuna kikao. Sasa unaanza kujiuliza mzee ana jambo gani leo? Tunaanza kujidadisi kwenye moyo. Ndugu yangu wewe umefanya nini? Umefanya nini? Kwa hiyo kumbe mzee amewaita tu kwa ajili ya nini? Ya kuwajenga watoto, mnatakiwa msimamie hapa, haya muache, haya muache, haya muache. Kwa hiyo hata wazazi wangu huku bado sisi tuna nafasi hata ya kukaa vikao na watoto wenu. Lingine mheshimiwa mwenyekiti, wananchi wamezungumza migogoro. Si ndio? Unakuta baba na mama kama ndio hivyo. Si ndio? Mtoto anasomaje? Ukifika huku baba anapiga simu, namtaka mwanangu. Ukienda huko mama naye anasema huwezi ukamchukua nani? Mwanangu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake baba au mama atafanya mpango yoyote aje amchukulie mtoto hata shule. Kinachotokea hapo ni nini sasa? Anayekuja kupigia kelele kwamba mtoto amepotea ni nani? Unakuta ni mama. Kumbe aliyekuja kumchukua ni nani? Ni baba. Kwa hiyo haya mambo inabidi tuyafanye nini? Tuyaangalie vizuri. Sawa wananchi wenzangu? Hii mifano tunayo hai. Wewe una mwingine unamwambia mimi bwana siwezi kwenda kwa kiongozi nina ugomvi naye. Una ugomvi naye sawa. Ofisi ya serikali ya mtaa huwezi ukawa na ugomvi nao watu wote. Kuna mtendaji, kuna mwenyekiti, kuna wajumbe. Ukishaona kwamba wewe huwezi, mwenyekiti una ugomvi naye, mwambie mjumbe wake wa serikali ya mtaa, mwambie balozi, yeye atalinki, mwenyekiti kazi yake atalifuatilia vizuri. Matokeo yake sasa, mheshimiwa mwenyekiti, unakuta tunafanya vitu ambavyo vinavunja hata sheria. Hata ulizungumza hapa mwanzo kwamba hata jeshi la polisi tunalipa hata shida namna ya nini, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya intelligence. Mtoto unaweza ukakuta tu amefichwa tu hapo kwa jirani, wala hayuko mbali, lakini kadri mzigo unapozidi kuwa mkubwa, hapo watu sasa wanatengeneza mazingira ya kufanya nini, ya kuescape. Umeona? Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, sisi viongozi ambao tumepewa dhamana na wananchi, tunaposikia haraka, iwe taarifa iwe ya kweli iwe ya uongo, tusisubiri, tuchopu hii ni wazungu wanasema, pitia pale pale kufuatilia, nenda mpaka kwa mtoto wa nani amepotea. Hata kama mzazi hajasema, wewe labda umepewa pembeni pembeni, una uwezo wa kumfikia huyo mtoto. Tusiwe tunasubiri mpaka tuletewe taarifa. Kwa hiyo hii itakuwa haiko sawa. Kwa hiyo hata sisi wananchi, na sisi ni vijana wenu, na sisi ni watoto, na bado na sisi tunajifunza. Wazee wangu wamezungumza kwa hisia sana. Kwa hiyo tu ni waombe wananchi tu tuwe watulivu kwenye mioyo. Toeni taarifa pale panapohusika, sisi tutafanya kazi zetu vizuri. Sawa. Basi mimi nisiwe mzungumzaji sana mheshimiwa mwenyekiti, maana hiki ni kikao ni cha kwako. Asanteni sana.
Asante jamani, msiondoke, tunamalizia. Naomba sasa nimkaribishe kiongozi wangu wa wilaya angalau asalimie, aseme machache ili tuaishe kikao chetu. Karibu kiongozi wangu.
Asante sana mwenyekiti. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mi kwa jina naitwa Johnson Kashasha. Nafasi yangu katika Chama cha Mapinduzi ni katibu wa elimu, malezi, mazingira na afya wa wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa mwenyekiti na meza kuu, kwanza mimi nimefarijika sana kuona kwamba mmefanya kikao hiki na wazazi pamoja na wananchi wa mtaa wa Tegeta. Naomba niwapongeze kwa kweli, hongereni sana, mjipigie makofi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu taarifa hizi za kuhusu watoto kwa kweli kwa mzazi yeyote yule lazima taharuki itakuja, si ndio? Yaani wewe jukumu lako la kwanza kabisa ni kumlinda mtoto. Kwa inapotokea ukasikia taarifa kama hizi kwamba kuna watoto wanatekwa, huwezi ukakaa akili yako ikatulia. Kwa hiyo mimi nimewaelewa sana kwa taharuki ambayo imewapata. Niwape pole sana kwa taharuki iliyowapata. Lakini mwenyekiti, nimefurahia sana mheshimiwa hapa polisi kata kama alivyojitambulisha, ametoa elimu ya kutosha sana kwa wananchi na imani imeeleweka. Na kupongeza sana mheshimiwa kwa sababu Ukweli tunatakiwa tuwe na utaratibu fulani wa maisha. Hatuwezi kwenda tu kiolela, mtu anaamua anaanzisha taarifa fulani inasambaa alafu inakuwa shida. Lakini nipende tu kutoa wito wangu kwa kiongozi hapa, kwa sababu huko hapa wewe ndio unahusika, huko mstari wa mbele kwenye swala la usalama, ingawa ni raia wote, lakini tunakuangalia wewe, kwamba zinapotokea taarifa kama hizi mzichukue kwa usiriasi mkubwa sana. Msije mkasema ni ya kawaida huwa inatokea, inaweza ikatokea. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili, mimi naomba tu myachukue, myafanyie uchunguzi haraka na myatolee taarifa ili kuweza kuleta utulivu. Wananchi wakipata taarifa kama hizi huko kwenye mitandao, alafu wakakosa msemaji wa kuwatoa hiyo hofu, basi mambo kama haya yanatokea, taharuki zinatokea mashuleni, masokoni, kwa sababu swala la mtoto kwa kweli swala ambalo linahitaji seriousness wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimalize nikupongeze tena. Mimi nilikuwa napita nikaona meseji yako nikasema lazima nifike hapo, na nimetoa message kwenye grupu nikamwambia, jamani, naombeni na kwingine mkae vikao hivi mkawaeleze wananchi, lakini sikujua kama ametumia maarifa kama ya kwako ya kuwa na kiongozi kama huyu. Kwa mwisho, baada ya hayo, naomba niwashukuruni sana na niwapongeze kila la heri. Asanteni sana.
Nashukuru sana kwa kufika na wote mliofika, kwa sababu ni taifa letu moja, ni wajenga nyumba moja. Naomba zungumza sekunde mbili, yani zungumzia tu, usitake kunani ya mambo. Niko hapa nataka nionyeshe kikao.
Nashukuru mwenyekiti. Mimi niongee jambo moja tu. Nimejitambulisha kama mkandarasi wa kukamilisha zoezi la kubandika namba za nyumba, na tulipokuwa tumeanza tulipata changamoto, tulikuwa hatujapata ile daftari kutoka manispaa. Kwa hiyo sasa tutakamilisha hizo namba, leja zote hizi hapa ni za Tegeta. Kwa hiyo kuanzia kesho makarani wetu watakuwa mitaani, watawasiliana na wajumbe waweze kuwawekea hizo namba kwa usahihi. Asante mwenyekiti.
Asante. Haraka haraka. Haraka.
Samahani, kwenye hizo zoezi kule kwetu kuna sehemu walikosea, badala ya kuweka shufaa huku wamechanganya huko 21, 22, 23, mnafanyaje?
Asante. Hilo tumelikuta, tutalifanyia kazi sasa kupitia ile daftari. Asante.
Asante, tutakuja huko mtaani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru mliofika, niwapongeze sana, lakini majambo haya lazima tuzungumze kwenye familia zetu huko tuliko. Ni muhimu tukatengeneze familia iliyo bora, sio tu kuondoka bila kujua hitimisho ya kikao hiki ni nini. Mkuu wa kituo Polisi Kata, mimi nimekupongeza sana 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 kwa elimu uliyotoa ya mahusiano. Kumbe kutekwa hakupo, bali mtu anapotea, bali mtu migogoro ya wazazi na mambo mengine. Tukatengeneze Tegeta yetu iwe salama ndani ya mtaa wetu. Mimi niwapongeze sana SUMAUJATA, taasisi zote mliofika, mwanafunzi unayesoma Mzumbe na wengineo wote mliofika, hasa mabalozi mliowahi kufika kwenye eneo hili. Epi, mimi nakupongeza sana na kamati yako kwa kuwa umetuheshimisha kwamba tunawahi, tukisema tufike tunafika kwa muda. Niwapongeze sana katibu wangu Ema, tufikishie salamu wilayani. Tunapambana angalau jamii iwe sawa. Walimu wangu, mmeona hali halisi ilivyo, wamejadili. Watumishi wa Mungu, sasa ni wakati wa kuondoka eneo hili. Kwa kuwa tulianza na Bwana, tutafunga na Bwana. Na hapa tupo na chombo cha habari kinaitwa Saadati TV. Mtaenda kusikiza taarifa yenu kuanzia majira ya saa 5 na kuendelea.
Kama ilivyokuwa ada, kikao kimekaa na imezungumza mambo makubwa. Nadhani mwenye sikio amesikia na mwenye kuelewa ataelewa. Dunia inakimbia, usikae, kimbia nayo pia ili uweze kuifuta dunia. Sasa hivi nadhani ndio kikao kinafungwa, na hivi maiki na mkabidhi shekhe ili aweze kufunga hichi kikao. Karibu shekhe.
Kwa kuwa kikao chetu kimemaliza salama na tulifungua kwa dua, hatuna budi kufunga kwa dua. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alosababisha yote haya kuweza sisi kumaliza kikao hichi kwa salama usalimini, hakuna mtu aliyopata na tatizo lolote. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka as-sami'ul mujibu da'awat ya kadha al hajat ya kafi al muhimmat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Mtazamaji wa Saadat TV, tushafunga kikao tayari. Wamekutana wazazi katika shule hii, shule mpya maarufu, ndio shule mpya iko chini ya kituo cha polisi au karibia na chuo cha Mzumbe. Lakini katika hoja mbalimbali zimetolewa katika ukumbi huu wa shule na kila mzazi amechangia maneno mazuri. Kwa hiyo tunaomba ndugu mtazamaji, unaangalia hili jambo hapa leo hii jioni hii, na wewe fika nyumbani kwako au fika katika ofisi yako, ita pia wananchi waje kujadili jambo kama hili. Na mimi Mbaraka Hassan kutoka channel ya Saadat TV. Ciao, bye bye.
Angaza Maisha na Saadati TV.